Kwa kazi.
Asante, asante.
Labda kabla tujaendelea tungependa kufahamu majina yako, lakini pia tungependa kujua kama wewe ni mtu wa taasisi au shirika ambalo linajihusisha na nini.
Okay, asante. Kwa jina naitwa Boniface Merchades Ruta. Mimi ni mbunifu wa Tanzania. Nimekuwa nafanya ubunifu toka nikiwa mtoto, nimeingia shule hadi mpaka ngazi za juu, na saizi niko na taasisi yangu, kampuni yangu binafsi inaitwa African Invention, lakini pia nafanya kazi na serikali kupitia MAKISATU ambayo ni mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia ambayo yako chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia au tunasema COSTECH, pia na DA Teknohama au tunaita DTBI, ambazo hizi zote ziko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Okay. Labda tukianza na hiyo African Investors kama sijakosea, unaweza ukajaribu kutuelezea yenyewe inahusika na vitu gani na lengo lake kubwa ni nini?
Okay, African Invention yenyewe ni kampuni, lakini hapo hapo pia ni kama hub, okay, ambayo ina workshop, ina lab. Nia na madhumuni ni kuendeleza vijana au mtu yoyote ambaye anakuwa na kipaji kuanzia ngazi za chini za watoto. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuibua vipaji vya watoto katika nyanja za sayansi na teknolojia, lakini tukishaibua watoto au watu wengine ambao wanao uwezo pia tunajaribu kuwaendeleza pia. Lakini tukishawaendeleza, nia na madhumuni au lengo la tatu ni kuhakikisha kwamba hivi vifaa au vitu ambavyo tunakuwa tunavibuni vimeingia sokoni na vimeweza pia kutatua changamoto ambazo zinaizunguka jamii yetu ya Tanzania pamoja na bara letu la Afrika na hatimaye ulimwengu mzima.
Asante. Miongoni mwa vitu ambavyo tumeweza kuwa navyo leo ni pamoja na designing ya solar system au ule mzunguko wa sayari katika dunia, katika jua ambao umeweza kuandaa katika namna ambayo mwalimu akiutumia kumwelekeza mwanafunzi inaweza ikawa rahisi zaidi kuyachukua mawazo ya mwanafunzi katika kuelewa kile ambacho mwalimu anazungumza. Lakini pia ninaamini hapo mengine mengi yanahusiana na masomo mengine ambayo mnayaandaa. Labda ningependa kujua labda ninyi ni mnaandaa kwa namna gani, lakini pia mtu anahitaji huduma ya kwenu anaweza akaipata kwa jinsi ipi?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama nilivyosema tuko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ambayo ni COSTECH. Lakini ndani ya COSTECH kuna kitengo kingine ambacho kinaendeleza pia wabunifu ambayo ni DA Teknohama Incubate au DTBI. Lakini ndani ya DTBI inaibua pia nayo makampuni au wabunifu wa Kitanzania kwa kupitia makampuni yao. Kwa hiyo sisi African Invention, okay, hasa mimi mwenyewe ambaye ni mbunifu wa Kitanzania lakini pia ni managing director au mkurugenzi mkuu, tunajaribu kubuni vifaa mbalimbali. Kwa mfano hiki kifaa ulichokiona leo ni kifaa cha kufundishia watoto katika masomo ya jiografia pamoja na sayansi. Sayansi ukija upande wa sekondari hasa kwa somo la fizikia au tunasema physics. Lakini vifaa hivi kama ulivyoviona viko vitatu. Kipo kifaa ambacho kiko kama tufe ambacho tumekiongezea thamani. Kwa hiyo badala ya mwalimu kufundisha kwamba dunia inazunguka na watoto wakapata kwa nadharia tu, sisi tumeweza kuweka mzunguko wa tufe linazunguka, lakini tukaona kwamba tufe peke yake kuzunguka lenyewe kwenye muhimili wake haitoshi, tukatengeneza kifaa kingine chenye sayari zote nane, kama vijana ulivyowasikia wanaweza zote kuzimention au wanaweza wakazielezea zote, lakini tukaona kwamba kuwe na kifaa kingine ambacho ni kikubwa zaidi ambacho kitaonyesha mizunguko yote miwili ya dunia, nikimaanisha rotation na revolution. Lakini hapo hapo badala ya mwalimu kufundisha kwenye nadharia tu kwamba rotation, revolution, lakini pia kuna jua huwa linapatwa, mwezi unapatwa, lakini pia upo anakuja kwa maji, lakini hapo hapo pia kuna vitu vingine vya kifizikia ambapo unakuta jua linakuwa linavutana na dunia. Kwa hiyo ni kifaa ambacho tumekibuni, lakini kina mambo mengi sana kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka ngazi ya sekondari. Na bahati nzuri kiliingia kwenye mchakato wa mashindano ambayo tunaita MAKISATU, mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia, na ikawa kimeshinda, na serikali imekuwa inatupa nguvu na support zaidi na zaidi. Tumeshaongea na Wizara ya Elimu kupitia taasisi ya elimu, pia tumeshaongea na TAMISEMI, tunatembelea shule za serikali, lakini pia na shule za watu binafsi.